Nilikuwa nafanya kazi, nikakutana na mtu kwamba alinihitaji kwamba anataka kunioa. Yaani kazi za ndani za kupika, kufua, kufanyaje. Katika mahusiano, kuna siku kabla ya kufanya kila kitu kwamba kujitambulisha kwa wazazi, akaniambia twende nyumbani kwangu ukanisalimie. Baada ya kwenda kule, yani kuna kitu alifanya kinyume na
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. E bwana, tumekutana na dada ambaye unamuona hapo mbele. Ni dada ambaye kuna mkasa mzito sana ambao umeweza kumtokea. Sasa nikasema sio mbaya kama tukiweza kuzungumza naye mawili matatu, lakini pia kuweza kuyaleta hapa King Po TV ili mradi na wewe mwana King Po TV uweze kuelewa kile ambacho kimeweza kumkuta na kipi cha kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Tafadhali tu subscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Nisipoteze wakati, acha nirejee kwa dada kuweza kuzungumza mambo haya ambayo tutakwenda kuyasikia kutoka kwake. Mambo vipi dadangu?
poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa. Kwanza nianze na kusema pole.
Asante.
Nimeona upo ofisini hapa saluni na tamani kujua kwamba upo hapa kama mfanyakazi ama muhusika mkuu.
Nafanya kazi.
Okay. Vipi lakini hali ya maisha unaionaje?
Hali ya maisha ndio hivyo, tunapambana.
Okay, sawa. Mimi kwa stori fupi ambayo uliweza kunielekeza ama kunihadithia, of course, nikasema sio mbaya tukiweza kuzungumza mbele ya kamera tuweze kupata mawili matatu. Kwanza kabisa, mahusiano yako nataka tuweze kuyajua yalianzia wapi na ilikuwaje na mpaka sasa kitu gani ambacho kinaendelea.
Mahusiano yangu yalianzia hapa hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nafanya kazi, nikakutana na mtu kwamba alinihitaji kwamba anataka kunioa. Katika mahusiano, kuna siku kabla ya kufanya kila kitu kwamba kujitambulisha kwa wazazi, akaniambia twende nyumbani kwangu ukanisalimie. Baada ya kwenda kule, yani kuna kitu alifanya kinyume na mimi, yani ambavyo sikutaka kufanya kile kitu kabla ya nini ya ndoa.
Okay, umesema kwamba ulikuwa unafanya kazi na ilikuwa ni kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Kazi za ndani ambazo kwamba unaweza kuelezea kazi za ndani namna gani? Maana kuna wengine anafanya kazi za ndani lakini kuna zile tofauti tofauti kazi. Mwingine atakuwa anafanya masuala ya kutengeneza maua, mwingine anafanya hivi. Kwa upande wako ilikuwaje?
Yani kazi za ndani za kupika, kufua, kufanyaje kama hivyo.
Na alikukuta katika mazingira gani? Kwamba ulikuwa umeenda dukani, maana kazi ya ndani kama ambavyo unazungumza ni kwamba muda wote unakuwa ndani. Sasa alikukuta katika mazingira gani?
Nilikuwa naenda dukani na hapo nilipokuwa napita, yani kama ndo nilipokuwa namkuta.
Okay. Yeye ulikuwa unamfahamu before au ndo siku ya kwanza kufahamiana naye?
Hapana, nilikuwa simfahamu, ila kuna dada mmoja ambaye tulikuwa tunafahamiana ndo alikuwa namfahamu vizuri.
Okay, sawa. Ehe, endelea, ilikuwaje?
Ndo akafanya kile kitu. Bahati mbaya nilikuwa kwenye siku za hatari, nikaja kubeba mimba. Nilipokuja kubeba mimba baada ya siku 3, nikamwambia mimi sijisikii vizuri. Tukaenda hospitali kweli kupima, nilipopima nikakutwa nina mimba. Ndo akasema basi sawa, kama una mimba yangu nitafanyaje? Inabidi niende hapo unapokaa nikamueleze ili tuanze kuishi tulee nini mimba. Baadaye akaenda pale ninapokaa kweli tu wakanikabidhisha kwamba kwa sababu mimi sio ni mzazi wake, inabidi mfanye process za kwenda wapi nyumbani kwa wazazi wake, ukaenda kujitambulisha. Basi tukaenda pale tukawa tunaishi huku mimba inakuwa, lakini baada ya kufika miezi 8 nikaa naona mabadiliko.
Yani ni mabadiliko, yani hasira. Alikuwa na tabia kama ya kupiga kitu kidogo anapiga. Nikajua labda ni mimba, labda inafanyaje, labda inamkataa nini. Nikaenda zangu nyumbani kujifungua kwa wazazi wangu, ndo akaja kujua kwamba na mimba na naishi na mtu. Nikajifungua, baadaye mamangu akafariki. Yani baada ya kujifungua tu sijakaa hata mwezi, mamangu akafariki. Alipofariki nikampigia simu, nishajifungua lakini mamangu kafariki. Akaja mpaka pale nyumbani. Alivyokuja akajuana na ndugu zangu baadhi waliobaki, wakasema kwa sasa hivi kwa sababu bado ana msiba, inabidi masuala ya mahali tutapanga siku nyingine, ngoja kwanza tumalize msiba, ila huyu hapo utaenda naye nyumbani kwa sababu hapa hafanyi chochote, ni kulia tu yeye, inabidi uende naye huko ili mradi atatulia kidogo. Basi mimi nikaondoka nikaja naye huko. Kuja naye huko tumeishi, baadaye akaenda kutoa mahali. Kwenda kutoa mahali tukawa tunaishi, yani ni zile tabia ni za kupiga, kupaniki, labda mnaweza kugombana kidogo afu akaa haachi hela kula. Mpaka yani
Tutarudi, nataka nijue kitu kimoja. Wazazi wake waliweza kukufahamu kwa muda ambao ulikuwa sahihi ama walichelewa kukufahamu? Maana hapo mwanzo uliweza kuzungumza kwamba yeye alikwambia kwamba akupeleke nyumbani kwa wazazi wake alafu akakuta mazingira sio. Ilikuwaje kwamba wazazi wakakufahamu baadaye ama kuna kitu gani ambacho kilitokea
wazazi hawakunifahamu baadaye. Ila baadhi, kuna dada yake alikuwa anakaa Dar es Salaam hapa hapa ndo alinifahamu.
na mlitambulishana?
Tulitambulishana.
Okay. Ilikuwaje pale ambapo uliishia? Tunaweza kuendelea.
Basi yani akaa na tabia ya kupiga. Tukaishi, nikaa namvumilia hivyo hivyo, kuvumilia mpaka mtoto kakaa miaka 2. Kaa miaka 2 nikamwambia sasa mimi nataka nitafute kazi ya kufanya, kwa sababu kukaa nyumbani inachosha, ngoja nitafute kazi ya kufanya. Akasema hamna kutafuta kazi. Kwani mimi nilikuoa ili upate kazi au nilikuoa ili ukafanye kazi? Mimi nilikuoa ukae nyumbani hapa unihudumie mimi na mtoto wangu. Basi mimi namsikiliza. Baadaye imeenda kama miaka 5 hivi. Tumemaliza hapo miaka 5, mtoto kama ana miaka 5 sasa. Ikaa ni hivyo, kazi tukawa tunagombana kazi, kazi, napata kazi hataki nifanye, napata kazi hataki nifanye. Ikaa ni ugomvi mpaka kwa ndugu. Ndugu anapigia simu, bwana ndugu yenu anataka kufanya kazi, mimi sitaki afanye kazi, hivi na hivi. Sasa kuna juzi juzi tu hapa tulikuja kugombana kwamba nimepata kazi yeye hataki nifanye. Nikamwambia sasa mimi sasa hivi lolote litakalokuwa niliwe, mimi nitaenda kufanya kazi. Akaniambia kama unaenda kufanya kazi basi beba ulichokuwa nacho cha kwako uondoke na nguo zako ukafanye kazi.
Wakati huo mimba ilikuwa na ukubwa gani?
Mimba. Yaani hapo nishajifungua.
Okay, kwamba ulijifungulia kipindi uko naye. Okay.
Basi nikakaa pale. Kweli mimi siku hiyo nikaamua kafungasha vitu vyangu, nguo zangu zote. Nikaa naondoka. Akaniambia kweli umeamua kuondoka? Nikamwambia ndio. Akanambia hamna kuondoka na nguo, kama unataka kuondoka ondoka peke yako. Nikamwambia haina shida.
Na wakati huo mtoto alikuwa na umri gani?
Mtoto alikuwa na miaka 5.